Bwana asifiwe. How do you feel? You are good. You are good. Kwa hivyo kama uko fiti na uko sawa, umebarikiwa katika jina la Yesu. Hata kabla neno hali katika jina la Yesu. Amen. Amen. Thank you. Amen. Asante Bwana. Tunaweza keti. Amen. Kwa hivyo nimeshaombewa ama neno limeshaombewa na pia nimeombewa, kwa hivyo sitaomba. Naonaga wengine tunasemaga kuja uombee mnenaji na uombee neno, ukisha muombea na yeye anachukua tena anaanza kuomba. Sijui ni kukosa, alikosa imani na hiyo maombi ya kwanza, lakini ni vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo maombi hufanya kazi in Jesus name. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi kumkaribisha mgeni wetu wa siku ya leo ambaye ametutembelea. Asante Brother Kamau kwa kumkaribisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba kuna waria wengi ambao wameokoka na hata wako na kanisa hapa Nairobi, na hilo kanisa lina nguvu nyingi na lina, yani ukiwaona hautajua ya kwamba ni waria, lakini wameamua kuokoka liwe liwalo. Bwana asifiwe. Tunajua ya kwamba wengi pengine hamjui, lakini katika dini ambao walikuwa hapo awali kuna kuwaga na vikwazo vingi. Kuokoka tu wewe umeshatengwa. Ukiokoka wewe umekuwa a marked person. Bwana asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunapoendelea kuwaombea na kuombea wale wengine ambao wako katika minyororo ya wanadamu ambao wanasema ya kwamba ukiokoka kichwa chako tunakitaka, tuzidi kuwaombea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na watabarikiwa na watainuka na vikwazo vingi katika mataifa ya ughaibuni, mahali watu wamefinyiliwa, hawezi kuabudu Mungu kwa kiwa huru. Tunawaombea katika jina la Yesu ya kwamba Mungu awaonekanie in Jesus name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kunena neno fupi na litakuwa fupi sana, litakuwa ambalo litakuweza kukubariki. Nataka kuongea kuhusu success in life. Bwana asifiwe. Kufaulu katika maisha. Na kufaulu katika maisha sio tu ile hali, unajua wengi tunasemaga ya kwamba kufaulu katika maisha ni wakati ambapo umebarikiwa na fedha nyingi, una mashamba mengi, una magari, una vitu hivi vya dunia ambavyo tunaona ni vizuri. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu atakaye kufaulu katika maisha. Na ndiposa watu wengi hutia bidii, na unakuta mtu anang'ang'ana ili apate kufaulu katika jina la Yesu. Na sio vibaya, ni vizuri. Na tunatakaga hata sisi wenyewe kuona watoto wetu katika maisha yao wamefaulu, katika elimu na masomo wamefaulu. Tunataka kuona katika biashara zetu tumefaulu. Bwana asifiwe. Na chochote kingine kile ambacho pia ungetaka ufaulu ndani yake. Wewe ungetaka kuwa mwimbaji ambaye amefaulu. Bwana asifiwe. Kuna kile ambacho Mungu ametia ndani yako, unataka kuona ya kwamba kimesucceed na kimetokelezea, kimefikiwa kiwango ambacho ni cha kufaulu katika jina la Yesu. Success in life. Hata wengine wamepewa assignment zenye unastahili kufanya. Bwana asifiwe. Na unatamani kuona ya kwamba zimefaulu na zimeingia katika kiwango ambacho Wewe pengine ulitaka. Bwana asifiwe. It is good ku aim high in life. Ni vizuri sana hata katika wokovu ambao tuko ndani yake uweze kufaulu katika jina la Yesu. Uone ya kwamba umeshinda majaribu yote, uone ya kwamba umeshinda, ya kwamba wakati wowote majaribu yanakuja unayashinda. That is success. Bwana asifiwe. Lakini kuko na mikakati ambayo unastahili kuyafanya. Kuna mambo ambayo unastahili kuyatimiza ili upate kufaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nikipeana tu mfano, pengine wachezaji, ili apate kufaulu na aweze kufanya vizuri, kuna mambo kadhaa wa kadhaa anastahili kufuata, anastahili kutimiza ili apate kufanikiwa katika michezo ambao ako ndani yake. Hata tuseme katika mchezo wa mpira wa miguu ambao wanaume wanapenda, utaona ya kwamba nyinyi wote ni wachezaji, lakini unasikiaga ya kwamba kuna mmoja ambaye anachaguliwa kuwa mchezaji bora. Kwa hivyo kuna jambo alifanya zaidi ya wale wengine ili apate kuwa mchezaji bora. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utaweza kuta ya kwamba hata ukimuuliza, na mara nyingi tumesikia wachezaji wakihojiwa, unasikia mwingine anaanza na kusema namshukuru Mungu wangu kwa sababu ya kuniwezesha, lakini nimekuwa nikifanya mazoezi. Mwingine unasikia anasema ya kwamba huwa ninaamuka asubuhi na mapema, ninaingia katika mazoezi. Mwingine anasema ya kwamba nimefuata taratibu fulani ili niweze kufikia kiwango cha kuweza kuingia katika michezo na ninaona ya kwamba ninafaulu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vile viwango na mikakati ambayo lazima uweke ndivyo upate kufaulu katika jina la Yesu. Haleluya. Na ili tupate kufaulu katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani, nitaiweka tu kwa niseme ya kwamba mikakati ambayo tunastahili kufuata, wewe utajua ya kwamba ni njia gani ama ni nini naweza kufanya ili nifaulu katika wokovu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Biblia inatuambia ya kwamba ili upate kufaulu na upate kusucceed, jambo la kwanza ni lazima uwe na the covenant with God, ya kwamba kuna maagano ambao mumeagana na Mungu. Ulipookoka ulikiri ya kwamba Yesu ni Bwana na ukasema ya kwamba utamfuata kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Na ukasema ya kwamba nitafuata sheria zake Bwana, nitatimiza malengo ambayo Bwana anataka nitimize katika neno lako, na hapo utakapofanya vile ndivyo utakavyofaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tusomewe neno la Bwana katika kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 8. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8 18. Tusomee Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 8 and verse 18.
Inasema hivi: Mbali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Amen.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, Mungu ambaye unamwamini, Mungu ambaye uliamua ya kwamba utamfuata. Anasema ya kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye anayekupa nguvu. Bwana asifiwe. So that if you want to succeed in life, jambo la kwanza ni lazima uwe na nguvu. Unajua wakati ambapo pengine kuna kazi imeitaniwa mahali na watu wengi huenda mahali pale, tuseme nyapara ambaye yuko mahali pale huangalia, tuseme ni katika mahali pa mjengo, nyapara anaangalia ni mtu mgani anaona ya kwamba ako na nguvu ili amchague afanye ile kazi. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba akichagua mtu ambaye ni weak atamletea hasara, maana hatatimiza kiwango cha kazi ambao anataka kitimizwe siku ile. Bwana asifiwe. Hata ukienda kwa mjengo unaambiwa ya kwamba kipimo ni hii. Hata kwa shamba watu wanapimiagwa na vipimo, ili ukisha lima ukimaliza unapata ujira yako, na usipomaliza utakuta ya kwamba una extend to the next day. Hautakuwa successful person, kwa sababu malipo ambayo ungelipo leo utalipo siku ya kesho. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo mtu aliye na nguvu, mtu ambaye aliye na uweza, anafanyaga hiyo kazi na anafanya vipimo hata zaidi kwa sababu ana nguvu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu anasema katika neno hili ya kwamba mimi ndiye nikupae nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya utajiri. Utajiri utatoka wapi? Kwa sababu ya kazi ambayo umefanya, maana una nguvu. Bwana asifiwe. Mtu mgoigoi ama mtu ambaye ni mlegevu, ambaye yeye anaamka saa 4, ambaye yeye anaenda soko wakati wengine wameshaenda, mapato yake yatakuwa chini na hataweza kufaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye tumeamini, ambaye tunaambiwa ya kwamba yeye ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri ili afanye agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna maagano ambayo Mungu huagana na watu wake, na maagano ambayo Mungu aliagana na baba ya Israeli ambaye ni Abrahamu, ambaye ni Yakobo, ni kumwambia ya kwamba nitakumpa urithi na wewe utafaulu maishani, uzao wako utakuwa mwingi. Bwana asifiwe. Wewe utatawala mataifa. Kwa hivyo kuna hiyo maagano ambayo Mungu aliagana, na Mungu anasema ya kwamba mimi ndiye nitakaye kumpa utajiri ama nguvu ya kufanya hiyo utajiri katika jina la Yesu. Na wakati Mungu anaingililia katika hali zako za kimaisha, hakuna siku ambao utang'ang'ana. Maana kuna watu ambao tunang'ang'ana sana, tunajikuta ya kwamba tunatumia nguvu nyingi, tunatumia mambo mengi ili tuweze kufaulu, lakini unakuta ya kwamba hatufaulu. Lakini Mungu anapoingililia kati, Bwana asifiwe, kuna hizo nguvu za Mungu ambazo anaweka ndani yako na unakuta ya kwamba unafaulu virahisi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo Adamu na Eva walipokuwa kwenye shamba la Edeni, Mungu aliambia Adamu, wewe kazi yako ni kutunza shamba ambalo mimi Mungu nimeliweka tayari. Kutunza. Wakati ambapo unatunza jambo, wakati ambapo unatunza kile ambacho Mungu amekubariki nacho, hautumii nguvu nyingi, maana Mungu anahusika katika utunzaji ule. Yeye amekwambia tu tunza. Lakini wakati ambapo waliasi na wakatupwa nje ya shamba, Bwana asifiwe. Kukula jasho yako ni ya kwamba wewe mwenyewe sasa ni ujitegemee. Lakini wakati ambapo mpendo unajitegemea, kuna shida. It is either utaweza faulu ama ukose kufaulu. Lakini Bwana anapoingililia kati, una 100% sure ya kufaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu, we are not supposed to toil. Tunastahili kutunza. Haleluya. Mungu anakufanyia utajiri, wewe unaanza kuutunza huo utajiri. Badala ya kung'ang'ana, wewe mwenyewe unajikuta ya kwamba mpendwa, kuna watu wako chini yako ambao wanakufanyia kazi, wewe ni kumanage tu. Haleluya. Success is when you are managing things. Toiling is when wewe mwenyewe ndio unafanya hiyo kazi. Haleluya. Si Mungu atusaidie tufikie kiwango hicho ambacho badala ya kutoil wewe ni kumanage, una manage katika jina la Yesu. Adamu aliambiwa ya kwamba wewe tunza. Haleluya. Lakini baada ya dhambi anaambiwa utakula jasho yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Another thing ya success in life is meditating upon the word of God. Wakati ambapo neno la Bwana limenenwa, wewe unalishika, alafu unalitunza, unafanya kulingana na neno vile limesema. Bwana asifiwe. Hapo ndipo ambapo utafaulu katika maisha yako. Haleluya. Yoshua 1:8. Hebu tusomee kitabu cha Yoshua 1, Joshua 1 mstari wake wa 8.
Inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amen. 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 Ya kwamba wakati ambapo ni Yoshua amepewa mamlaka, anataka kuwaridhisha wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani. Lakini Mungu anamwambia ya kwamba kitabu hiki cha Torati, neno la Mungu ambalo yeye mwenyewe amelinena, neno la Mungu ambalo ni pumzi yake mwenyewe, anamwambia Joshua kisiondoke kinywani mwako, kumaanisha ya kwamba kila wakati unapofanya jambo, neno la Bwana liwe kinywani mwako. Bwana asifiwe. Unasema ya kwamba katika jina la Yesu ninaweza, ninafaulu kwa sababu ya jina la Yesu. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba ni uhai, na neno la Bwana ni taa ya miguu yako. Kwa hivyo ukiwa na neno la Bwana, uwakote chochote unafanya kupitia neno la Bwana, lazima itafaulu kwa sababu ni taa yako. Maana taa humulikia mtu, unaona kila kitu ambacho kiko pale hapo. Kwa hivyo neno la Bwana unapolishika litakuwa linakufanya ufaulu mahali pale wengine wanakosa kufaulu, kwa sababu umelishika neno lake. Kwa hivyo Joshua aliambiwa ya kwamba neno lake lisitoke kinywani mwake, bali awe akitafakari neno la Bwana. Je, neno la Bwana linasema nini kuhusu kazi yangu? Neno la Bwana linasema nini kuhusu watoto wangu? Neno la Bwana linasema nini kuhusu maisha yangu? Neno la Bwana linasema nini kuhusu the ministry ambao Mungu amenipa? Unatafakari. Ukisha tafakari, Ukisha digest, unajua ya kwamba sasa Mungu anataka nifanye vile ambavyo neno linasema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inasema unaiangalia vile ambavyo utavyoifanya kutenda sawasawa na neno lake Bwana, kama vile ambavyo imeandikwa. Alafu anasema ukishafanya vile ndipo utakapofanikisha njia zako. Kwa hivyo kufaulu, ili upate kufanikiwa, neno la Bwana lazima liwe ndani yako, ili ufanikishe njia zako za kimaisha, ili ufanikishe kile ambacho unataka kufanya. Neno la Bwana lisiwahi toka kinywani mwako. Tenda kulingana na vile ambavyo neno limesema, na utafaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kisha faulu, mpendwa, kwa sababu ya neno la Bwana litakumpa ustawi. Haleluya. Utakuwa successful person. Kustawi ni kufaulu katika maisha. Kustawi ni kufaulu katika njia ambayo wewe mwenyewe umechagua kuiendea, ama ile Mungu mwenyewe amekuambia njia yako ndiyo hii. Bwana asifiwe. Si Isaia anasema ya kwamba ukisikiliza neno, usikiage sauti nyuma yako ikikwambia ya kwamba njia ndiyo hii. Wewe mwenyewe kuna kipawa ambacho umepewa na Bwana, na katika hicho kipawa Mungu mwenyewe amekuonyesha ndiyo hicho. Bwana asifiwe. Fuatilia, fuatilia kwa uaminifu, na wewe mwenyewe utasuccess ama utastawi ndani yake, na utakuwa wa baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu. Ni watu wengi wamelalisha vipawa, ni watu wengi hawasaidii wale wengine, maana walikosa kuwa na neno ndani yao, na vile vipawa wamevitumia pengine kwa njia ambayo haiwapi kustawi katika jina la Yesu. Na kuna wengine wanaona kana kwamba wameshafaulu, lakini kwa sababu hamna neno la Bwana ndani yake, kazi ambayo wanafanya haiendani katika njia za Bwana, unakuta mtu yule baadaye anakuja kuanguka na anakosa kustawi katika jina la Yesu. Kuna watu wengi ambao walikuwa wamefaulu kimaishani, lakini kwa sababu hawana neno la Bwana ndani ya maisha yao, dakika ya mwisho unakuta ya kwamba wanaondoka, ama unakuta ya kwamba wameishi maisha tena ya kuombaomba. Mtu aliyekuwa amefaulu, mtu mlikuwa mnaona ya kwamba anaweza kuwa tegemeo katika jamii, ameanguka tena kwa sababu ya kukosa neno la Bwana ndani ya maisha yake. Kwa hivyo kumeditate upon the word of God, kulishika neno la Bwana, kulitafakari, ndilo litakalokuambiaga ya kwamba mpendwa, hauko katika usawa, rejelea katika hii njia na utaona Mungu akifanya maisha yako kufaulu katika jina la Yesu. Na ndiposa Joshua alifaulu kuwaridhia wana wa Israeli, maana kila wakati alikuwa anatoa torati ya Musa, anasomea wana wa Israeli, anawaambia kama vile Musa ameandika, njia ndiyo hii, mapenzi ya Bwana ni haya. Na wakaweza kumiliki, wakamiliki mashamba, wakamiliki manyumba ambao hao wenyewe hawakujenga. Bwana asifiwe. Wengine wakawa na mifugo ambao hata wajui ilitoka wapi. Walipoingia katika ile nchi, waliweza kupokonya wenyeji wa mataifa yale na wakaishi katika mashamba yao, manyumba yao. Bwana asifiwe. Kama Ile tu Adamu alikuta shamba la Edeni, Mungu ameprepare. Wana wa Israeli waliingia katika mataifa ambayo Mungu aliwakuwa amewatengenezea miji tayari. Bwana asifiwe. Pengine uko mahali pale mpendo, unakuwa na maswali mengi, unajiuliza, mimi nitakuja kufaulu lini? Mimi nitakuja kuwa mfanyabiashara lini mkubwa? Bwana asifiwe. Lakini katika jina la Yesu utaweza kuta ya kwamba Mungu anakuingisha mahali ambapo wewe mwenyewe utakuta biashara ambayo tayari imetengenezwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kuna watu wengi ambao wamewachia mabiashara na watu. Yeye tu aliaminika katika kazi ya mtu. Dakika ya mwisho yule mtu anaondoka anasema, huyu alikuwa mwaminifu, endelea na hii kazi, mimi nafungua branch nyingine. Bwana asifiwe. Ama utaweza kuta mtu akuje na akwambie, mpendwa, kuja nikuonyeshe njia ya biashara ni hii. Bwana asifiwe. Hauna fedha, kuja. Bwana asifiwe, nitakusimamia. Kuwa mwaminifu, unafanya kazi katika jina la Yesu. Njia za Mungu ni za ajabu ambazo anatakaga watu wake wafaulu maisha. Ile njia ulikuwa unadhani utafaulu nayo, wewe sahau. Kaa katika mapenzi ya Bwana na Mungu akufungulie njia katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi ni Mungu nifanyaye njia mahali hakuna njia. Hata kwa nyika Mungu anafanya njia. Katika desert Mungu anafunua visima vya maji. Mahali ambapo unaona ya kwamba pengine ni kukavu kabisa. Watu wanalia wanasema ya kwamba saa hii hakuna pesa. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unajikuta ya kwamba unakula na unakunywa na unasaza. Kwa sababu gani? Mungu anakufanyia njia mahali ambapo wengine wameshindwa kupitia. Haleluya. Najua ya kwamba hata wengine mahali hapa mnaweza, tukiwapea nafasi ya kutoa ushuhuda, utasema ya kwamba nimemuona Bwana. Haleluya. Kuna watu wanaendaga kwenye biashara, kwenye kazi, unakaukiwa kuanzia asubuhi, lakini 11th hour Mungu anakuja, unauza hata kuliko wale walikuwa wameuza mchana. Bwana asifiwe. Unatoka katika hiyo soko na wimbo wa ushindi. Haleluya. Wanasema kulikuwa kukavu, wewe unanyamaza, unasema Bwana ndiye ambaye ananifanyia utajiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Meditating upon the word of God na kufanya kulingana na neno la Bwana ambalo linasema uta succeed in Jesus name. Haleluya. Jambo lingine ambalo linaweza fanya tufaulu maishani, it is humility. Kuwa mnyenyekevu. Humility will bring success in your life. Na kinyume cha humility, pride. Na Biblia inasema ya kwamba yoyote ambaye atajiinua atadhihirishwa, hautafaulu maishani. Lakini yoyote ambaye, tusomee kitabu cha James 4:10, Yakobo 4:10.
Inasema hivi: Jidhirini mbele za Bwana,
Jidhirini mbele za Bwana
naye atawatukuza.
naye atawatukuza. Bwana asifiwe. Kujidhiri, it is to humble yourself before the Lord. Na anasema ya kwamba atakuinua, atawakuza. Wakati ambapo unakuzwa, Ufaulu maishani kwa sababu ya kuwa mnyenyekevu. Wakati ambapo wewe hauna kiburi, wakati wewe haujionyeshi, wakati wewe unaona kana kwamba ya kwamba unajidhiri mbele za watu, hapo ndipo Mungu na yeye anakukuza katika njia zako. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na kiburi, ukiwa mtu wa kujigamba, neno la Bwana linasema ya kwamba wewe mwenyewe utashushwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni heri kujidhiri mbele zake Bwana. Ni vizuri mpendwa, wakati ambapo unanyenyekea. Kwa maana katika Psalms inasema ya kwamba pride comes before a fall. Kabla haujaanguka, na wakati ambapo utaona umeanguka, angalia ni nini kiliinuka kwanza. Bwana asifiwe. Kiburi kitafanya ukose kufaulu katika maisha yako, lakini unyenyekevu itafanya upate kufaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tusomee Proverbs 22:4 inasemaje? Methali 22 mstari wake wa 4. Methali 22 mstari wake wa 4.
Nasema, thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, na heshima nayo ni uzima.
Bwana asifiwe. Humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Bwana asifiwe. Ya kwamba unapojidhiri mbele zake Bwana na unapokuwa mnyenyekevu, neno linatuambia ya kwamba hiyo ni thawabu, na Mungu atakuaminia utajiri, na itategemea ni utajiri wa aina gani ambao mpendwa unataka. Maana neno linatuambia ya kwamba Mungu anatumpa haja za mioyo yetu. Kwa hivyo haja ya moyo wako ni wapi unapotaka kufaulu, wewe jidhiri katika jina la Yesu. Unataka kuwa mwimbaji mzuri, unataka kuwa mwimbaji wa kimataifa, unataka kuongoza kwaya mzuri, wewe jidhiri mbele zake Bwana. Unataka kuwa na impact kwa congregation, unataka kuona ya kwamba umeinua mioyo ya watu, anza na kujidhiri mpendwa. Start by humbling yourself. Wacha kuona ya kwamba wewe ndio unajua sana kuliko wale wengine. Wacha kuwa wa mbele mbele. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe ndio atakuinua. Anasema ya kwamba yeye huinua kutoka mavumbini na kuketisha watu kana wafalme. Bwana asifiwe. Ukijihumble mahali hapa katika madhabahu haya, ukijihumble mahali hapa mpendwa, utajikuta ya kwamba unaimba na watu wa kimataifa. Haleluya. Hata kama hautaimba na watu wa kimataifa, utafanyika wa kimataifa ukiwa mahali hapa. Kwani iko nini? Bwana asifiwe. Hata mahali hapa unafanyika wa kimataifa katika jina la Yesu. Wewe kuwa mnyenyekevu na unyenyekee mbele zake Bwana. Wacha kujiinua. Na unajua ya kwamba mtu ambaye hujiinua, mtu ambaye ana kiburi, anakutanaga na vita nyingi sana. Na ndiposa hiyo vita si ati inakuja kwa sababu gani? Inakuja ili mpendwa unyenyekee. Na kwa sababu hautaki kunyenyekea, hiyo kiburi ukiendelea nayo inakuvunja na unakuwa mtu ambaye umeanguka katika maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Na inatuambia ya kwamba mtu ambaye ni successful ni mtu aliye na heshima. Utajiri na heshima nayo ni uzima. Haleluya.
Asifiwe. Katika hali zako zote unaheshimika. Vijana kwa wazee na wamama kwa watoto wanakuheshimu. Wewe ni mtu umefaulu katika maisha. Bwana asifiwe. Ukiona ya kwamba haupewi heshima mpaka na watoto, wewe hautafaulu maishani na hauta uzima. Lakini mtu aliye na uzima ni mtu aliyefaulu katika jina la Yesu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na uzima. Bwana asifiwe. Kinyume cha uzima ni mauti. Wewe usiwahi kaa katika maisha haya kama mauti. Yaani hakuna chochote ambacho unaweza fanya katika maisha yako. Hauna uzima kwa jamii yako, familia yako, hakuna chochote unaweza fanya. Unalinganishwa na kitu ambacho kimekufa. Maana mauti ama maiti, hakuna kitu ambacho inaweza fanya maishani. Haina uzima. Lakini wewe ukiwa na uzima, Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ni heri umbwa aliye hai kuliko nini? Simba iliyokufa. Maana haitasaidia. Lakini kuna matumaini kwa yule umbwa aliye hai, anaweza tisha adui katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukiwa na uzima, mpendwa, utafanya mambo makubwa maisha. Yaani utakuwa umeheshimika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Heshima na inaambatana na riches, honor and life. Utajiri, heshima na uzima. Bwana asifiwe. Ukiwa na mambo haya matatu katika maisha yako, angalia mtu kama Job. Alikuwa na mambo haya katika maisha yake. Job alikuwa amebarikiwa. Bwana asifiwe. Alikuwa na vitu vyote ambavyo angehitaji maishani. Job alikuwa kazi yake ni kukaa hemani mwake. Job alikuwa anaenda penye wazee, yeye ni mtu tu wa kuangalia, maana he was a manager. Yeye alikuwa tu amewachia wafanyikazi vitu zake, wenye kulisha ng'ombe, wenye kulisha ngamia, mpaka punda. Alikuwa na wafanyikazi. Alikuwa mtu ambaye amefaulu maishani. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa amemwogopa Mungu na alikuwa amemheshimu Mungu. Na ndiposa Job alikuwa amefaulu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Job angeingia kwenye kikao cha wazee, jambo moja angesema na kukata kesi, hakuna mzee angeongea tena. Alikuwa na heshima zake. Bwana asifiwe. Vijana walikuwa wanaona Job akikuja, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanatoroka, yani wanajificha. Maana Job alikuwa ni mtu ambaye alikuwa wa kukanso watu, akiona makosa anakuambia. Haleluya. Hata kama kuna yale yaliyotokea, Biblia inasema mwisho mwisho, kwa sababu ya uaminifu wake na kwa sababu ya neno la Bwana lililokuwa ndani yake na kwa kumkiri Bwana, Biblia inasema alirudishiwa mali yake maradufu, akaendelea kuwa successful in life. Biblia inasema mpaka saa hii hakuna wasichana warembo wako dunia hii saa hii kama wale wa Job. Hakuna.
Haleluya. Mpendwa, kama wewe mwenyewe saa hii ulikuwa umenawiri ama ulikuwa umefaulu na ukajikuta ya kwamba umerudi chini, rejelea Bwana katika jina la Yesu. Meditate upon the word of God. Wewe kuwa na huo mwiti wa moyo wa unyenyekevu ndani yako, utarejeshewa katika jina la Yesu. Kuna kuwa na kurejeshewa tena. Haleluya. Adamu anaambiwa ya kwamba atatoi, lakini Mungu anakuja na anasema ya kwamba nitawapa nguvu ya kufanya utajiri. Sio wewe mwenyewe utajifanyia kwa nguvu zako. Haleluya. Kuna tofauti ya wewe kutumia nguvu zako na kuna tofauti wa kupewa ya kuwezeshwa. Unajua kuna wakati ambapo unawezeshwa kufanya jambo hauchoki, lakini wakati ambapo ni wewe mwenyewe, hapo ndipo ambapo unasikiaga ya kwamba unachoka. Bwana asifiwe. Kuna kurejeshwa tena kama unataka kufaulu, nakiri mambo hayo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jambo lingine, unapotaka kufaulu katika jina la Yesu, haleluya, kuwa mwombezi. Become a prayerful person. Kwa maana maombi yanavunjaga vizuizi vyote ambavyo unaweza kuwa umewekewa usije ukafaulu. Haleluya. Maombi yanavunja katika jina la Yesu. Na ndiposa unaona sema unaona watu wanaambia wakuje karakana waweze kufanya toba. Kwa sababu gani? Kuna vizuizi ambavyo vimewekwa maishani ili usije kufaulu katika jina la Yesu. Kuna madhabahu pengine yaliinuliwa katika maisha yenu, katika familia na katika jamii, ambayo yanazuia wewe kusonga mbele katika jina la Yesu. Unajaribu hili linapiga mwamba, unaingia kwa biashara hii inakosa kutoa mazao. Bwana asifiwe. Unapeleka watoto wako shule nzuri, hata pengine ni academy, bado hawashikanishi. Bwana asifiwe. Mambo kama yale yanaweza kavunjwa na maombi. Wacha kutegemea maombi ya wengine, na sio vibaya kuombewa, na sio vibaya kuhusisha watu katika maombi, lakini sehemu yako ni gani? Bwana asifiwe. Wakati ambapo unaambia watu wakusaidie, anza kwanza. Haleluya. Chukua hiyo hatua ya imani kwa ajili ya maombi, na utaona ya kwamba vizuizi vimeanza kuvunjika. Umeanza kuingia katika hatima yako katika jina la Yesu. Maombi yanafanya kazi. Inaweza kuwa maombi ni kazi, lakini maombi pia inafanya kazi katika jina la Yesu. Najua ya kwamba mwingine pengine unasema kuamka usiku kuomba. Mwingine anasema nitajitolea saa ngapi kwenda kuomba. Shughuli za kimaisha zimekubana. Wewe tafuta na nafasi ya maombi. Hicho kenye unafanya ambacho hakifaulu kinafanya usiombe, kinakufanya mchana mzima ushinde mahali pale na hakuna success. Gawa masaa yake, ingia kwa maombi katika jina la Yesu. Chukua muda, wana watu wakimbia katika nyumba ya Bwana. Anza kuomba, anza kuwa na ushirika na Mungu, na Mungu atafanya jambo katika jina la Yesu. Lakini maombi ya Jumapili peke yake haitatosha mpendo. Maombi ya saa 4 ambao umekuja tumeomba wakati praise and worship wanamalizia, Hata imalizaji dakika 10. Hiyo peke yake ndio utatoka nayo. Bwana asifiwe. Ni heri hata kanisa likiisha, hata ibada zikiisha, enda kwa ile kona. Wewe enda semezana na Mungu mahali pale. Kama ulikosa wasaa, Bwana asifiwe. Usiwe na haraka ya kuondoka mbele ya mfalme. Ondoka mbele ya mfalme kama amekutimizia haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yesu anapeana mfano ya mwanamke ambaye alienda kwa kadhi ambaye alikuwa mdhalimu. Anaenda kwake anamwambia, nilipizie kisasi, nipe haki yangu kutokana na wadeni wangu. Kila siku hakukosa. Anaambiwa enda kuja saa 8, enda kuja kesho, kesho hatapatikana. Anakuja, anakuja na anakuja mpaka yule kadhi mdhalimu akasema, nitampa huyu mama haki yake, awache kunisumbua. Bwana asifiwe. Na je, wewe ukimwendea Mungu wetu? Haleluya. Bwana asifiwe. Pengine ni biashara unataka kuanzisha na umemwendea Mungu siku baada ya siku, na unajua mahitaji yetu haitoshani na haifanani, si ni kweli? Kila mtu ana hitaji lake. Kuna mwingine saa hii biashara yake imefaulu, anaendelea vizuri, anaambia Bwana, nataka sasa pickup, nataka gari. Haleluya. Na wewe ndio saa hii umeingia katika kutaka biashara kazi. Bwana asifiwe. Kuna mwingine amefaulu saa hivi ako katika kiwango cha kusema nataka plot nianze kujenga. Haleluya. Mwingine anasema ya kwamba sasa nataka kusimamisha nini? Ghorofa. Kwa hivyo kila mtu anaombi tofauti tofauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye hitaji lako ni ndogo, sumbua Bwana mpaka akupatie. Ingia katika hicho kiwango kingine, ingia katika hicho kiwango kingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi hayana mwisho. Wakati ambapo umefaulu, unataka security, usiwache maombi, maana maombi ndio itakupa security katika kazi yako. Kwa hivyo maombi inafanya kazi nyingi, itafungua na italinda. Haleluya. Kwa hivyo hakuna optional. Maombi ni lazima ukae na udumu katika maombi. Haleluya. Utakapokosa maombi, Mungu atajuaje haja za moyo wako? Bwana asifiwe. Mungu hatajua haja za moyo wako kwa kukuja kuniambia. Mungu atajua haja ya moyo wako kwa wewe kwenda na kumwambia katika jina la Yesu. Kwa hivyo maombi inafanya kazi katika jina la Yesu. Ukitaka kufaulu, usiwahi wacha maombi. Haleluya. Second Chronicles chapter 7 and verse 14. Tusikie mahali pale vile ambavyo Mungu anasema. Najua ya kwamba ni neno tunalijua, lakini lina ujumbe kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Baada ya Sulemani kulijenga nyumba na hekalu lake Bwana, nini Mungu alisema mahali pale?
Nasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ehe. Yes. Na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu aliangalia hekalu ambalo Suleimani amelijenga na akachagua mahali pale. Mahali pale ndio watu wake watakuwa wakija, wale ambao wameitwa kwa jina lake. Bwana asifiwe.
Angalia mwenzako muulize, umeitwa kwa jina la nani? Ukiwa hapa. Umekuja kwa ajili ya jina la mchungaji? Bwana asifiwe. Wengine wanasemaga ya kwamba nitaenda kwa kanisa ya fulani. Ama mjasikia? Wanaenda huko kwa sababu ya jina ya mchungaji fulani. Lakini hapa Mungu anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, tumeitanishwa na jina la Bwana, na ndiposa mimi na wewe tumeokoka na tukalikiri jina la Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo mahali hapa tulipo ni mahali ambapo Mungu amepachagua. Na kwa hivyo alichagua hekalu ambalo Suleimani alilijenga, akasema ya kwamba kama watu wangu watajinyenyekesha, those who will humble themselves. Kwa hivyo humbling na maombi pia, maana mtu aliyenyenyekea ni yule ambaye anaomba. Bwana asifiwe. Na pia kuomba kunafanyaga mtu awe mnyenyekevu. Haleluya. Kwa hivyo mambo haya yataenda kisawa sawa. Humility and prayer. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja Yesu anapeana mfano, anasema ya kwamba kuna watu wawili waliingia hekaluni. Mmoja alikuwa mtoza ushuru na yule mwingine alikuwa mfarisayo. Na walipoingia katika hekalu la Bwana, na ndio hili hekalu ambalo Suleimani alijenga, mmoja anasema ya kwamba mimi Bwana sio kama mtu huyu ambaye ni mtoza ushuru. Mimi ninatoa fungu la 10, ninafungaga mara 3 kwa wiki. Mtu ambaye alikuwa na kiburi, hana unyenyekevu ndani yake, maombi yake hayanyenyekei. Lakini mtoza ushuru ananyenyekea mbele za Bwana, anasema Baba, mimi sifai mbele zako, hata siwezi nikainua uso wangu, unisamehe. Biblia inasema ya kwamba aliondoka mahali hapo amepokea haki yake kuliko yule ambaye anafungaga siku 3 na anatoa fungu la 10 lakini hana unyenyekevu ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati ambapo unaomba maombi yako, usiwahi omba maombi ya kujiinua. Usiwahi omba maombi ya kusema kama si mimi. Bwana, unaona vile ninafanyaga. Hata sasa Mungu, nimeamua katika moyo wangu, katika hiyo shamba ni mimi nitaanza kujenga. Wacha mpendwa, maombi ya kiburi. Omba maombi ya unyenyekevu. Bwana ukiniwezesha. Haleluya. Bwana ninakuomba. Halo. Si kwa uwezo wangu, sio kwa nguvu zangu, lakini ni kwa sababu yako Mungu. Maombi ya unyenyekevu. Anasema ya kwamba watakapoomba na kunyenyekea mahali hapa katika madhabahu yake Bwana, anasema ya nini? Nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Si uko na nchi yako? Yeah. Hata mimi niko na nchi yangu yenye ninatawala. Haleluya. Kuna mahali wanasema mimi ni kichwa. Bwana asifiwe. Kuna mahali ambapo wewe unategemewa, na kama mahali pale pakiharibika, wewe ndio utalaumiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata saa hizi katika nchi yetu na taifa letu kukiharibika, Wakristo ndio wanaambiwa hawakuomba vizuri. Bwana asifiwe. Kwako kukiharibika, mpendwa, utaambiwa ya kwamba wewe haujaomba vizuri, maana tunajua ya kwamba wewe umeokoka, umeitanishwa na jina la Bwana. Kwa nini mambo yaharibike? Bwana asifiwe. Ukinyenyekea mbele za Bwana na kuomba, Mungu atakuja na kuiponya nchi yako, atakuja na kuiponya biashara yako, atakuja na kuponya watoto wako, atakuja na kuponya mambo ambayo yanakuhusu maishani. Bwana asifiwe. Ministry yako imeanguka, Bwana atakuja na kuiponya. Haleluya. Kipawa chako hakifanyi kazi, Mungu atakuja na kuiactivate tena na kianze kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, maombi itavunja vizuizi vyote ambavyo vinazuia wewe kufaulu katika maisha, katika jina la Yesu. Those barriers zote, hata kama ni veils zimewekwa, Mungu ata make sure zimeraruka kwa sababu ya maombi katika jina la Yesu. Haleluya. Na kama mpendo huwa hauombi, wewe anza tu kujizoesha. Unaomba dakika 5, wewe usikate tamaa. Hizo dakika 5 ukiaminika ndani yake, utaongezea ikuwe dakika 7. Bwana asifiwe. Ukiaminika kwa hizo dakika 7, utajikuta ya kwamba umeomba dakika 20. Haleluya. Kwa sababu Mungu ananena katika kitabu cha kwamba ukiaminika na vichache utaaminika na vilivyo vingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiaminika na maombi machache, wewe kujaga tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuja hata kama ni kwa kesha. Jaribu uone Mungu vile atakavyofanya. Kuja maombi asubuhi uone Mungu vile atakavyofanya. Bwana asifiwe. Pata time yako. Mahali hapa hapafungagwi. Kuja hata kama ni hiyo saa 7. Wakati wengine wanaenda lunch, kuja kula lunch hapa kanisani. Bwana asifiwe. Usikuje kuitisha lunch. Kuja omba. Bwana asifiwe. Ukuje uombe. Hata kama ni dakika 20, kuja tu mpendo uombe. Uone yale ambayo Mungu ataanza badilisha pole pole, pole pole, na mabadiliko utayaona katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati ambapo unasikia moyo wako uko chini, wakati ambapo unasikia ya kwamba sasa nimeishiwa na nguvu, wewe kuja omba mpendwa, na utarejeshiwa nguvu zako katika jina la Yesu. Haleluya. Hilo lingine ni ya kwamba moyo ambao umeumia hauwezi ukafaulu maishani. Ama a heart that is healed will succeed in life. Lakini moyo ambao umejawa na vidonda, umejawa na majeraha, aidha ni majeraha ya kuletewa ama ni majeraha ya wewe mwenyewe umejiletea maishani, itakuwa ni vigumu kwako kuweza kufaulu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Moyo ulio na mashida, moyo ambao umebebana, utafanya mtu yule akose kufaulu katika jina la Yesu. Ukiwa wewe ni mtu umebebana na watu, you will never succeed in life. Maana utaishi umebeba watu, utaishi na maneno ya watu, utaishi na kula mambo ya watu, pasipo wewe mwenyewe kujishughulisha na maisha yako. Wajishughulisha na ya wengine, unashindwa Utafaulu vipi mpendwa? Bwana asifiwe. Vidonda vya mioyoni na mikwaruzo ambayo umekwaruzwa itafanya ya kwamba mpendwa ukose kufaulu katika jina la Yesu. Maana ukikuta mtu aliyejawa na majeraha ya moyo, kila wakati anasemaga nimekwazwa, ya kwamba nimekwazwa, hata hapo sitafanya, mimi nimekwazwa, moyo wangu hauna radhi, ama moyo wangu uliumia, sina hiyo. Bwana asifiwe. Ule mtu hatawahi faulu. Lakini mtu ambaye amekataa kukwazika moyoni, majeraha yamekuja, amekatana nayo, unasema ya kwamba haya ni mapito, hayatakaa ndani yangu. A prayerful person, hata majeraha yanapokuja, Mungu mwenyewe anamuondolea katika jina la Yesu. Kwa maana vikwazo hayana budi kuja, makwazo lazima yatakuja kwa wanadamu, lakini ukiyaweka moyoni mwako mpendwa, yatakuumiza, utashindwa kufanya kile ambacho unastahili kufanya. Bwana asifiwe. Kwa nini ukose kufanya mwito ambao Mungu amekuitia? Ulianza vizuri, lakini kwa sababu ya maneno hapa na pale machache, wewe unasema ya kwamba hata huo mwito nimewachana nayo. Umewachana na huo uimbaji, umewachana na hayo maombi, umetoka kwa intercessory, hautaomba tena kwa sababu ulikwazwa, moyo umekuwa na majeraha. Nini itatokea mpendwa? Umeachanisha kile ambacho Mungu alitaka ufanye, umerudi kuketi chini. How will you succeed? Bwana asifiwe. Mungu anatakaga ya kwamba fanya yangu kwanza, mimi nitakujazia yako katika jina la Yesu. Aminika na ya Mungu kwanza, naye Mungu atakuaminia na ufanisi wako maishani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na ndiposa tu wana wa Israeli walikuwa naambiwa ya kwamba mkiyashika maagano yangu, mkishika sheria zangu, kuzifanya na kuzitenda, hapo ndipo mtakapofaulu maishani. Na je, kama wangekuwa ni watu wa kukwazika, waseme ya kwamba mahali pale sijui pako hivi, mioyo yetu iko hivi, hawangefaulu maishani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo moyo ambao umeumia unaweza lete mpaka majeraha, yani itaweza fanya ya kwamba usije ukafaulu maishani katika jina la Yesu. Haleluya. Some neno la Bwana katika kitabu cha tusome Zaburi 103 mstari wake wa pili. Inasema hivi, Psalms chapter 103 and verse 2. E nafsi yangu umhimidi Bwana. Moyo ambao umeumia, hakuna vile ambavyo moyo huo utaweza kumuhimidi Bwana. Maana Mzaburi anasema nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Kwa kizungu inasema forget not his benefits. Moyo umeumia, hauwezi ukapokea fadhili za Bwana, benefits of God. Matunda ya rohoni hautaweza kuwa nayo, ama tunda ya rohoni unaweza kosa kuipokea, ama inaweza kosa kufanya kazi kwa sababu ya majeraha ya moyoni. Jichunge mpendwa sana.
Amani, hauwezi ukafaulu maishani katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndio unasikia watu wanasema haki, siwezi fanya jambo fulani, sina amani, kwa sababu moyo umeguswa. Mahali sensitive pameguswa. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haleluya. Na kwa sababu moyo, Biblia inasema ndiyo chemi chemi ya uzima. Hapo ndipo chemi chemi ya uzima. Hapo ndiyo nafsi yako iko mahali pale. Na hapo ndipo nafsi yako itamuhimidi Bwana. Na kama moyo wako haina chemi chemi, hautaweza kumuhimidi Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo palipo na chemichemi. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, nitakupa maji ya uzima. Maji na ni kisima ambacho hakiwezi kukauka. Watu wengi visima vyao vimekauka, ndani ya mioyo yao hawana kitu kizuri ambacho wanaweza katoa. Walishakauka, maana moyo uliumia. Bwana asifiwe. Wengi walikosa kuchunga moyo wao, wakakubali mambo yajae ndani ya moyo wao, wakakubali fitina zikae ndani yao, wakakubali vitu vichafu vikae ndani yao. Wengine matusi sio kitu, imejaa ndani ya moyo wao. Na Biblia inatuambia tuwe na ujazo ya neno la Mungu katika mioyo yetu, tuandike neno la Bwana katika vibao vya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaposikia mtu anaitana majina, jua ya kwamba ni vitu ambavyo vimejaa ndani yake. Akiitana majina machafu, jua hayo majina ndiyo yamejaa katika moyo wake. Bwana asifiwe. Mtu akitukanana punda, jua anao punda mingi sana amebebana nazo. Haleluya. Na mtu kama yule ni mzigo kwetu, kama yeye ni punda. Haleluya. Mtu kama yule hawezi akafaulu, maana punda zimejaa kwa moyo na vitu vingine wewe unajua zenye unaitanaga. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unaitanaga gani? Seitani. Unaambia mtu anakaa kama shetani. Bwana asifiwe. Chunga moyo wako. Ni nini ambacho unaweka? Ni nini ambacho unalisha moyo wako? Kama mahali pale ndiyo chemichemi ya uzima inatoka, wewe mpendo, una uzima gani? Wakati ambapo unaita mtu majina yale, je, mtu yule anasikiaje? Unamletea uzima ama unamletea mauti? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendo, jioni mchana wa leo, mtu aliyefaulu katika maisha ni mtu ambaye anaishi na sio mtu yule ambaye anafanya nini? Anahangaika ama anatoi ama anang'ang'ana. Sio mtu yule ambaye ana survive. Bwana asifiwe. Nani ana survive? Najua wengine tunasemaga ni kusurvive na survive. Bwana mpendwa, wacha kusurvive, wewe kuishi, kwa sababu wana wa Israeli waliambiwa kwamba ninawaingisha katika nchi ambayo mtaishi, ni yenyu. Bwana asifiwe. Na mahali pale pamejawa na maziwa na asali na mashamba. Kwa hivyo mpendo, watu wale walienda kumiliki unono, walikuwa wanakaa katika mahali ambapo pamebarikiwa.
Hata na wewe mpendwa, unapobariki, you will not struggle again. Wewe ni kuishi, utaishi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, katika Zaburi 27:13, Zaburi 27:13 tunapomalizia. Zaburi 27:13 inasemaje?
Inasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Nitauona wema wa Bwana. Mtu ambaye anaona wema wa Bwana ni mtu ambaye amefaulu maishani katika nchi ya walio hai. Na katika nchi ya watu walio hai, sio watu ambao wana survive, ni watu waliobarikiwa, watu walio na mema, watu ambao wameona wema wa Bwana. Bwana asifiwe. Na nitauona wema wa Bwana nitakapokaa kadiri na mapenzi ya Bwana, nitakapo shika maagano yake Bwana, nitakapo meditate upon the word of God, nitakapo kuwa na unyenyekevu katika jina la Yesu, na nitakapotimiza mambo yote ambayo Bwana amenena, basi mpendwa, utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Na nchi ya walio hai ni wale ambao wanamjua Bwana, ni wale wanakaa kadiri na mapenzi ya Bwana. Hao ndio ambao wameahidiwa uhai na uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukimalizia ya mwisho inasema ya kwamba to honor. A successful person ni yule ambaye anaheshimu. You honor the people. You honor wale walio juu yako, na you honor the Lord your God. Bwana asifiwe. When you believe in God na kumheshimu Bwana, utafaulu katika maisha yako. Haleluya. Tusome Chronicles 20:20, Second Chronicles 20:20. Alafu tunamalizia mahali pale na tutakuwa tumebarikiwa katika jina la Yesu. Chronicles chapter 20:20 inasemaje?
Inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Hallelujah.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Amen. Kwa hivyo Yehoshafati anawaambia wana wa Israeli wanapoenda kwenye vita ya kwamba muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Kwa hivyo wewe mpendwa, wakati ambapo uko katika shughuli zako za kimaisha, wewe muamini Bwana ili udhibitike katika kazi ambayo unafanya, katika maisha yako, katika biashara zako, katika watoto wako, katika njia zote na hali zote za kimaisha. Muamini Bwana, honor the Lord, believe in him ili upate kudhibitika. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba waaminini manabii wenu ili mupate kufaulu. Haleluya. Ndivyo mtakavyofanya nini? Faulu ama kufanikiwa. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa maishani mwako, there are people that you are supposed to honor and believe in them. Bwana asifiwe. Kama Biblia imeniambia ya kwamba nifanye jambo fulani na niweze kulifanya, ninaamini ya kwamba Sababu ya kutimiza ahadi ambalo neno la Bwana limesema. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unaambiwa ya kwamba wakumbuke maskini, wakumbuke wajane, wakumbuke na wale wengine ambao hawafaulu maishani ama stranger, basi unapofanya vile you honor them, basi hapo utafaulu katika jina la Yesu. Mungu mwenyewe atakujilia na atakubariki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upendwa, honor the people, honor God. Wewe muamini Mungu na utathibitika katika jina la Yesu. Manabii wake, watumishi wa Mungu watafanya ufanikiwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, najua ya kwamba ungetaka ufaulu maishani, ungetaka mambo yako yafaulu, ungetaka njia zako ziwe successful, ungepata watoto wako waweze kufanikiwa katika maisha yao ya baadaye. Bwana asifiwe. Wewe timiza yale ambayo Mungu amenena siku ya leo. Kuwa mwaminifu, kuwa muombezi. Shika neno la Bwana, kimbia na neno la Bwana na utafaulu katika jina la Yesu. Kwa hivyo simama tu kwa miguu yako. Wewe kuna mahali ambayo umepitia na pengine ulikuwa umefanikiwa mpendwa, na tena ukarudi nyuma. Pengine haujawahi fanikiwa. Kuna yale ambayo unataka Mungu atimize na atende maishani mwako. Wewe hautaki kuishi maisha ya kuhangaika. Unataka kuishi maisha mazuri katika nchi ya walio hai. Unataka kufanikiwa. Bwana asifiwe. Enda tu mbele zake Bwana. Enda tu mbele zake Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anakupenda. Angetaka ufaulu, hataki uhangaike, hataki kuona ya kwamba wewe ni wa kuombaomba, hataki kuona wewe unakopesha, unakopakopa. Anataka kuona wewe ukikopesha katika jina la Yesu. Wewe sio mkia, wewe ni kichwa mpendwa.
Nakuja kutangaza mahali Bwana
Oh, haleluya.
hakuna kitu ambacho
Wacha usiwe wa kudunishwa, maana unastahili kuwa mbele. Wewe sio wa kuwa nyuma, wewe ni wa kuongoza wengine. Unapofaulu unaonesha watu wengine njia ya kufaulu katika jina la Yesu. Oh my God and my Father,
I pray that you give me
Mungu wangu na Baba yangu, hakuna mwingine Jehova wa kutumainia na kutegemea ila ni wewe.
I pray that you
Wewe ambaye huinua watu walioshushwa Bwana, watu walionyenyekea Bwana, wewe unawathibitisha katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana wanakutumainia, wale ambao wanashika maagano yako Baba, unasema watafaulu katika